Karibu katika Meridianbet Sport Tanzania, na hii ni Meridianbet Sport ya Meridianbet Tanzania. Niko na Mwamba wa Irulu, Jemedari Kazumari na Geoffrey Lea. Hapa tunazungumza michezo, burudani na vitu vingi ambavyo vipo katika tovuti yetu ya Meridianbet Tanzania. Na matukio makubwa sana yalifanyika ya michezo katika nchi. Moja, biashara. Watu wengine wanasema biashara akafanya biashara, ila tumewaona kwenye ratiba, na pia Simba kutolewa na Jwaneng Galaxy, na pia Jumamosi hii Yanga na Azam kinapigwa huko Ulaya. Mashetani wakundu Manchester United wanacheza na matajiri wa jiji la London Tottenham Hotspur. Watu wana uwanja mkubwa na mashabiki wengi sana. Twende tukazungumze mechi hizi, tupate burudani na uchambuzi wa kina kutoka kwa miamba hawa. Leo meza imetakata, nipo na watu wazito. Jemedari, watu wanaongea sana, wanasema Simba imetolewa kwenye mashindano, na wapo wanaosema uongozi ulikuwa na uzembe, wapo wanaosema kocha ana haki ya kupata alichokipata. Je, kimtazamo wewe unaona Simba ilikuwa sahihi kumuondoa kocha kwenye wakati huu ambao wametolewa huko wanaenda shirikisho?
Kuna engo mbili. Engo ya kiufundi mwalimu anastahili kubaki kwa sababu kuna takwimu zipo zinazagaa mitandaoni, mechi 37, ameshinda 27, ametoka sare 5, amefungwa 5. Takwimu zinakaa upande wa mwalimu. Ameshinda kila kitu msimu uliopita, kila kombe aliloshinda, amecheza FA, ameshinda, amecheza ligi, ameshinda. Amekwenda kwenye Champions League, amekuishia quarter final, amekuwa ndo mwalimu bora, timu yake imedominate tuzo za TFF zilizofanyika juzi hapa tarehe 21. Kwa almost kila kitu ameshinda. Lakini wanaomfukuza ni swala la uongozi sasa. Uongozi una mambo mengi. Mimi nimewahi kuwa sehemu ya uongozi wa club, nimewahi kuwa sehemu ya uongozi wa shirikisho. Kwa najua mambo ambayo yako nyuma ya uongozi, kwa sababu wewe licha ya kuwa mwajiliwa na mfanyakazi wa timu, lakini wewe ni binadamu, anataka kuishi na wewe kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo wale wanaomwajiri wanajua madhaifu yake mengine kwenye maisha ya kawaida. Inawezekana kinachomuondoa sio jambo la uwanjani peke yake, kinachomuondoa inawezekana ni namna ambavyo anaishi na familia ya Simba Sports Club, kwa maana ya wachezaji, kwa maana ya viongozi. Simba ni kubwa, ni taasisi kubwa. Kwa hiyo unaweza kumuona hata mchezaji ana perform kiwanjani, lakini nje ya kiwanja ana shughuli zingine ambazo zinawapelekea viongozi kuamini kwamba huyu hawezi kuwa mmoja kati ya watu wanaofaa kuiwakilisha club kwenye kucheza kiwanjani, kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo inawezekana viongozi wakaja na hoja nje ya ufundi. Kiufundi kwangu mimi naamini mwalimu kulikuwa na makosa yaliyopelekea mechi hizi za Jwaneng Galaxy kupata matokeo mabaya, lakini siamini kwamba overall alipaswa kufukuzwa.
Ziko hoja na ni hoja juu ya hoja. Geoffrey Lea, wewe unatuambiaje hii? Zipo propaganda zinasema watu wamepenyeza taarifa, wanasema mwalimu inaonekana kutokaa kwenye benchi ilikuwa ni taarifa na Simba wanayo. Achana na shirikisho la CAF, wapo watu wanaosema taarifa kutoka TFF zilikuwepo na wao walipeleka barua Simba. Je, wewe unaona hizi propaganda ni propaganda au kuna uhalisia hiki kitu?
No, fortunately mimi najua jinsi ambavyo administration za mpira hapa Tanzania zina mapungufu, najua zinavyofanya kazi, kwa hivyo sishangai kwa sababu najua ni muda kidogo, zaidi ya miezi 6 CAF imekuwa inawaandaa watu member associations kwenye hili swala la makocha ambao wana qualifications, na lengo ni kujaribu ku raise standards za coaching barani Afrika, kwa sababu kuna kesi za makocha ambao hawako qualified ila wanapata kazi kwa sababu tu wanatoka Europe, na hapo unakuta kuna makocha hawako qualified wananyimwa hizo fursa kwa sababu ya Uafrika wao. Kwa hivyo CAF wakaamua kuja na hii directive, na imekuwa hivyo muda, na Simba wanajua, TFF wanajua, there's no way unaweza ukawa kwenye football ukawa huna hizi taarifa. Kwa hiyo naamini Simba walihandle vibaya hii situation kwa sababu wangeweza kuiaddress katika njia nyingi sana, wangeweza hata kuomba ruhusa maalum kwa sababu hiyo ipo, as much as labda ingelazimika kufanyika chini chini behind the scenes, lakini wanaojua soka la Afrika watakubaliana na mimi kwamba lobbying ni kitu ambacho kinaendelea. Nitakutolea mfano Morocco, wamekuwa na lobby CAF kwamba timu ambazo kwa mfano Guinea ambao mechi haziwezi kuchezwa kwao kule kwa sababu ya situation ilivyotokea, mechi ya nyumbani ya Guinea ichezwe Morocco wakati wapo kundi moja na Morocco, which is basically inakuwa ni mechi ya nyumbani ya Morocco. Kwa hivyo Morocco anacheza away akiwa Morocco, lakini ukiangalia unaona kwa nini watu wanafanikiwa hivyo, ni kwa sababu wanajenga network. Kwa hivyo hata Simba wangeweza kulobi wakapata ruhusa maalum.
Na kocha wao akakaa bench. Kwa hivyo hawawezi kumlaumu yoyote zaidi ya wao wenyewe kwa sababu wamelihandle ili jambo wrongly, lakini pia wamekuwa wanasema uongo mwingi. Ndugu yetu Ezekiel Kamwaga alitoka in public akawahakikishia watu kwamba kocha atakaa bench. Hajakaa bench, kocha alikuwa anakaa jukwaani na anapiga simu. Kwa hivyo katika hali ya kawaida hili ni jambo ambalo I hope litawafunza kitu, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo klabu zetu wakati mwingine huwa hazijali ni image yake, kwamba image yake inakuwa inahusishwa na vitu gani. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna vacuum kwenye administration yake, ni kitu ambacho watapaswa kukifanyia kazi.
Wapo makocha ambao wanatajwa wana vigezo kumzidi Ole Gunnar Solskjaer. Kupitia www.meridianbet.co.tz unaweza kupata mchongo, kuna odds mbalimbali, bonus za kutosha na option nyingi za kubeti. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tunaenda Ulaya kuongea na wachambuzi nguli waliokuwepo kwenye meza hii, tujue Ole ana vigezo au yeye hana vigezo Manchester wafanye lobbying kumchukua Antonio Conte. Mashabiki wa Manchester United wameonekana wakiongea mno na wapo wanaosubutu kusema kuwa wanachofanya ni ukorofi. Twende tukaungana na Jemedari Kazumari. Je, wako sahihi kulalamika anachokifanya kocha? Kwa sababu Manchester, Jemedari, kwa kuiangalia, kwa kuitazama, watu wanaosema haionyeshi muunganiko inayo sehemu gani, kwa sababu timu yoyote waga ina sehemu bora. Manchester ukitafuta sioni sehemu yoyote ni bora. Kwako wewe unahisi Ole anakosea wapi? Ni bodi na mashabiki au ni yeye Ole ndo anakosea kimbinu zaidi?
Ni kocha wa wastani ambaye kwa jinsi Manchester United ilivyo hakupaswa wala kufikiriwa kuwa kocha wa Manchester United. Sio kwamba sasa hivi anakosea au timu inafanya vibaya ndio afikiriwe kuondoka. Kwangu mimi hakupaswa kufikiriwa kuwa kocha wa Manchester United kwa sababu sidhani kama alikuwa anamiliki CV inayoweza kuendana na mahitaji ya Manchester United wakati huo anaajiliwa. Na mimi sehemu tofauti tofauti nilikuwa nimesema kwamba tangu wakati anaajiliwa niliamini kwamba ni mwalimu ambaye anaweza akaondoka mapema kabla hata ya Frank Lampard Jr., lakini ikawa vinginevyo, Frank akaondoka, Ole akabaki, na kati ya yeye na Frank wote mimi nilikuwa naamini wamepewa majukumu makubwa ambayo bado kiuwezo hawawezi kuviletea vilabu hivyo ambavyo wamevichezea wakiwa wachezaji yale mahitaji wanayoyataka, kwa sababu wamekuwa wachezaji wazuri wote. Frank alikuwa mchezaji mzuri akiwa Chelsea, lakini Ole Gunnar alikuwa mchezaji mzuri akiwa Manchester. Haimaanishi wala haigarantii kwamba unaweza kuwa kocha mzuri pia kwenye the same club au club nyingine. Kwa hiyo waliweka ule undugu, watu wakawa wanazungumza kuhusiana na DNA ya Manchester United and so forth. Tukawa tunasikia mambo ya Sir Alex Ferguson kuwa ndio anamback na anamuelekeza mambo mengi, lakini mwisho wa siku as a coach na wewe una mamlaka kila kitu, unapaswa wewe kuonyesha uwezo wako, na hicho ndicho ambacho Ole ameshindwa. Ameshindwa kucontrol wachezaji. Tumekuwa tukisikia story nyingi za wachezaji kwenye dressing room huko, watu wana misbehave, watu hawana nidhamu kabisa, watu hawaheshimiani miongoni mwao. Yani dressing room imekuwa kama timu ndogo, lakini yeye mwenyewe mbinu zake zimeshindwa kuibadilisha Manchester United. Fikiria namna ambavyo Frank Lampard alipoondoka akaletwa Thomas Tuchel ambaye baada ya miezi 5 ameipa vikombe viwili Manchester United, I mean Chelsea.
Yes.
Aliipa ubingwa wa UEFA lakini pia akaipa Super Cup. Leo Chelsea ina clean sheet 17, lakini ikiwa imefungwa magoli 16 kwenye ligi, yani ina clean sheet nyingi kuliko ni magoli yaliyofungwa tangu Tuchel amechukua kikosi. Sasa iangalie nafasi ya Manchester kwenye ratio hiyo, tangu Ole amechukua kikosi wamefungwa magoli mangapi, wana clean sheet ngapi, timu imekuwaje, imepata nini? Msimu uliopita tu walikuwa wanagombea kupata nafasi ya 4, baada ya kuwa wako nafasi ya 6 wanakuja ya 5, ikawa vurugu. Manchester sidhani kama hiyo ndo level yake, lakini kinachomlinda ni hiyo kwamba ana backup ya Sir Alex Ferguson. Huyu ni mwenetu, amekulia hapa na DNA hapa. Ukweli ni kwamba kama ni muda ambao wachambuzi wengine walikuwa wakisema kwamba apewe muda, nadhani ana misimu mitatu.
Yeah.
Kwangu mimi kama angekuwa anachora picha hata kama ni ya mtu, tungekuwa tushaanza kuona kuna miguu tayari, au kama angeanzia juu kichwa na nywele, macho tungekuwa tunayaona. Lakini ukiangalia Manchester ni kama mtu anachora picha kila saa anafuta anaanza kuchora tena na picha haitokei. Naamini the same players, ingawa wengine hawana quality ya ile ambayo ni kubwa ya kuchezea Manchester United, lakini kama ukipata mwalimu ambao ana mbinu nzuri Angeweza kuwabadilisha na wakapata kitu kingine kama ilivyokuwa kwa Tuchel na wachezaji ambao 100% aliwasajili Lampard, lakini Thomas alikuja kupata tu the best from the players na wakachukua kikombe.
Jeff, tafiti zinaonyesha kuwa walimu wengi maeneo waliocheza na kuwaga bora zaidi. Ukimwangalia Antonio Conte katikati ya uwanja, Pep Guardiola, Mauricio Pochettino, Ole yeye strengths yake ipo wapi? Ni kwamba hana mbinu kabisa, wachezaji anawapa vitu hawapokei, au kuna shida gani ndani ya United kwa mtazamo?
Na unajua football coaching ni kazi ambayo unapaswa kucombine vitu vingi. Wewe kama kocha unakuwa mwanasaikolojia, wewe kama kocha unakuwa motivator, wewe kama kocha kuna wakati mtu anakuja na matatizo yake ya nyumbani inabidi udeal nayo. Kwa hivyo kocha kuna degree ya ukali unapaswa kuwa nayo, kuna degree ya upole na uelewa unapaswa pia kuwa nayo. Na ndio maana unaona pia makocha wanakuwa na wasaidizi, kwa sababu wewe kama mtu mmoja huwezi kuwa unajua kila kitu. Kwa mfano Man United, moja kati ya makocha ambao hawatajwi kwenye mafanikio ya Cristiano Ronaldo ni kocha mmoja ambaye aliwahi pia kuwa kocha mkuu wa Everton, mzee Walter Smith ambaye hivi karibuni amefariki dunia. Huyu ni mtu ambaye wakati akiwa kocha msaidizi Man United, na alikuwa kocha msaidizi kwa muda mfupi tu, Ferguson alimuita pale mshikaji wake. Yeye alikuwa Cristiano Ronaldo alikuwa anachezewa sana rafu kwenye training session. Na sasa Cristiano Ronaldo namjua, akiguswa kidogo anaanguka. Yule kocha yeye aliamua, na hii hakumwambia mtu yoyote, hakumwambia Ferguson, hakumwambia mtu yoyote, yeye aliamua kwamba huyu dogo atakapokuwa anachezewa rafu mazoezini, mimi sipigi filimbi. Sasa Ronaldo akawa ana mind, lakini kwa muda wa kama wiki mbili baada ya hapo Ronaldo akaanza kuwa anatoa mpira, akaanza kuwa anakimbia, na hapo ndio output yake ya kufunga ikawa imeonekana. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba hiki ni kitu ambacho si Sir Alex Ferguson alikiona, alikuja kukiona msaidizi wake, na baadaye mbinu ambazo zilikuja kumunlock Ronaldo mpaka anakuja kushinda Ballon d'Or wakati aliyoshinda akiwa Man United zilisaidiwa pia na msaidizi wa Sir Alex Ferguson, Carlos Queiroz, ambaye fortunately kwa sababu ya connection yake ya Kireno alikuwa anajua jinsi ya kuwasiliana na Ronaldo, and of course is a good tactician, akasaidia. Kwa hivyo the problem with Man United ni kwamba wana kocha mkuu ambaye ni Ole, ana experience which is okay. Angeweza kuwa na mtu kama Carlos Queiroz ambaye ni good tactician, lakini ni mtu ambaye amewahi kufika United pale na anajulikana. Lakini wasaidizi wakuu wa Ole ambao ni Michael Carrick pamoja na Kieran McKenna, nao ni kama Ole vile vile. Kwa hivyo Man United imejuta ina bench la ufundi ambalo lina watu ambao sio wabaya kibinadamu, lakini they are not suited. Labda wangeweza kuwa wanafanya kazi hii kwenye club kama Everton, Wolverhampton Wanderers, Brighton, lakini si Man United. Kwa hiyo hiki mimi nakiona ndio kimepungua, lakini zaidi ya hapo utakumbuka wakati wa Jose Mourinho watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Mourinho hawezi kuwa handle wachezaji wa kisasa. Sasa imekuja kurudi vile vile kwamba sasa hivi kuna tatizo ambalo ni Ole Gunnar Solskjaer wanasema kwamba he is too nice. Yani kuna wakati United inaweza ikafungwa, watu wanategemea kwenye dressing room yeye ataenda atatukana watu, atakasirika, atanuna, anakwenda yeye anawapa watu tano na maisha yanaendelea. Kwa hivyo unagundua kwamba kumbe hata upole nao ukiwa umezidi nao unakuwa sio kitu kizuri kwa kocha. Kwa hivyo kocha sahihi ni yule ambaye anakuwa ana elements zote, kwamba kuna muda anakuwa mkali, kuna muda anarudi anakuwa binadamu, is also a good tactician, lakini pia anatambua limitations zake kwamba mimi kuna vitu sijui, kwa hiyo ataleta wasaidizi ambao wata fill zile tactical gaps.
Sasa kiufupi zaidi, Ole anaenda kuvana na Nuno Espirito de Santos. Mechi dhidi ya Spurs, Spurs inaonekana ina regarega, Manchester na regarega, na wote kwenye tatizo la defense wanaonekana wote wana shida. Sasa unaona hii mechi kwa watu wa kubeti wanafaidika nayo vipi hii mechi?
Nategemea kutakuwa na magoli mengi kwa sababu kwanza moja kati ya vitu ambavyo Man United wanavyo sasa hivi ni kwamba wanakuwa too open na Spurs kwa matokeo yao mabovu hayo hayo, lakini bado mtu kama Lucas Moura kwenye siku yake anaweza kufunga, mtu kama Harry Kane kwenye siku yake anakufunga, Son kitu kile kile, United pia kina Bruno, kina Rashford, Greenwood, Ronaldo. Kwa hivyo ni game ambayo mimi naiona ina scoreline kama ya 3-2, 4-3, na hizi ni scoreline ambazo zimekaa zinaendana kabisa na hizi timu mbili kwa hali ambazo wanazo sasa hivi. Lakini kingine ambacho nakiona ni mechi ambayo huenda Ikamfukuzisha mmoja wapo wa hawa makocha kazi, kwa sababu kila mmoja ana crisis ya upande wake. Ukiangalia Nuno naye yuko under pressure, Spurs labda watu hawazingatii tu, na moja kati ya vitu ambavyo vinatazamwa kwake ni kwamba amekuwa too defensive. Kwa hivyo katika mazingira ambayo labda Nuno anaweza akaenda akafungwa yeye bao 4 au labda Nuno akaenda yeye akashinda mechi hii, I think it will be a very bad, bad indicator kwa Ole kwamba sasa kama anakufunga mpaka kocha huyu na timu hii, nadhani hawapaswi kusubiri kingine chochote ambacho kinawazuia kumfukuza, kwa sababu according to my sources, kinachozuia Ole asifukuze sasa hivi ni kwamba United haijaamua kimkakati kwamba ni nani anakuja na atakuja kwa terms zipi. Kwa hivyo hii imekuwa kama advantage kwa Ole.
Jeffrey anatuambia kutakuwa na magoli mengi sana, na kutokana na iko kuwa na magoli mengi, AC Milan wanaenda kucheza na AC. Na sasa Mourinho anaonekana hawezi kuzuia magoli kwa muda mrefu sasa, anacheza na mechi nyingi anatoa GG. Jemedari, nini kinamkuta Jose kwa sasa? Maanake Jose anaonekana ameshinda 3-2, 2-1 na anaonyesha anaruhusu sana magoli. Kinamkuta nini? Anaenda kucheza na Milani ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja kwenye ligi. Watu wa kubeti wanafaidika vipi na hii mechi?
Ya kwanza anajenga timu, bado anatafuta squad ambayo anahisi inaweza kuendana na falsafa yake. Kuna baadhi ya wachezaji nataka kuamini kwamba Roma itakavyokuja kwenye usajili ujao haitakuwa Roma ilivyo sasa, kwa sababu sasa hivi anachotaka ni kuipeleka Roma kuwa katika top 4, apate nafasi ya Champions League na baadaye ijenge timu. Hata alivyokwenda Inter mara kwanza ilikuwa hivyo hivyo, lakini baadaye Inter ikaja ikachukua kikombe, ikapita miaka 10 ndo akaja kuchukua Antonio Conte. Kwa hiyo kwa sasa watu wa betting wanaweza kufaidika kwa sababu wanajua timu ya Mourinho inaweza ikakupa vitu vyote viwili. Inaweza ikakupa goli la kufunga, lakini at the same time inaweza ikaruhusu bao wakati wowote kutokana na wachezaji waliokuwa nao. Lakini atakapokuwa ameitengeneza timu Mourinho huyu, Sir Alex Ferguson wakati fulani aliwahi kusema anatamani hata yeye timu yake icheze kama timu ya Mourinho, anafunga goli moja mbili bila, game inaisha.
Akati Jose Mourinho anatafuta combination kwenye timu yake, na wewe tafuta combination kwenye mkeka wako. Ligi mbalimbali zinapatikana kupitia tovuti yetu ya www.meridianbet.co.tz. Hapo utengeneza mkeka, na nikupe tips rahisi zaidi. Wanangu wapo wanaopenda kucheza mkeka, watunze mkeka wao, wabaki na tiketi yao. Cheza fast bet, bonyeza mkeka wako, nenda kwenye shop, wewe utakuwa wa kwanza. Fika pale Uyole Mbeya, frame ya juu kabisa, stendi ya Ilomba, utakuta shop ya Meridian Bet. Kibaha maili moja container, Kahama Nyasubi Tanzania, nyuma ya benki NBC kuna shop ya Meridian Bet Tanzania. Hapo wape tiketi yako na kodi ya Fast Bet, waambie Pweza akasema mimi ni wa kwanza. Ulikuwa nami Samartin DJ Pweza Mtata, niko na Jeff Lea pamoja na Jemedari bin Kazumari. Mpaka siku nyingine, karibu Meridian Bet ucheze na sisi.